Kipindi hiki tunataka kuwaelezea dunia kwamba Wamasai wakoje na wametoka wapi na wanaishije.
Kutakuwa pia na damu, wale wanaopenda kunywa damu fresh kwa sababu ina madini, watapata kunywa damu asubuhi saa 2 mpaka saa 3.
Arusha imeendelea kuchemka, Arusha imeendelea kurindima, na hili ni tamasha la utalii wa utamaduni wa kabila la Kimasai.
Tunaunga mkono pia jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameanzisha swala la utalii na alianza na sisi Wamasai. Kwa hiyo tunataka kuungana na yeye kuhakikisha kwamba je, kwa namna gani Wamasai wanaweza pia kuwa sehemu ya kuunga jitihada zake kwa kuwa na cultural tourism au cultural tourism ambayo watalii pia watatufikia. Karibuni tarehe 15 pale magereza Arusha, ndio siku ambayo tutakuwa nayo.
Wageni wanakuja kuangalia wanyama, lakini kuna kitu ambacho watu wengi hawakiangalii, hawakijui, ni utalii wa kitamaduni. Kwa hiyo sisi tumeamua kusema kwamba kama kabila kubwa Tanzania, kabila kubwa Afrika Mashariki, kabila kubwa Afrika, ni bora tuonyeshe utamaduni wetu kwa kuonyesha vyakula vyetu vya asili, ngoma zetu za asili, mavazi yetu ambayo kila mtu anatamani kuvaa. Kwa hiyo tarehe 15 na 16 tutakwenda kuonyesha vyakula vyetu vya asili kabisa, ngararumu, oloshoro, engitalolo na nyama choma na dawa za asili zitaonyeshwa. Lakini vile vile tutaonesha jinsi ambavyo utaratibu wa maisha ya Kimasai upo.
Kwa nini Yas na Culture Tourism Festival? Ni Yas na Culture Tourism Festival kwa sababu kwanza tunathamini sana kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sisi kama sehemu ya jamii tunaona kwamba ni vema tu support juhudi ambazo zinafanywa katika kukuza uchumi kwa njia ya utamaduni wa kitalii. Kama tunavyojua, Yas kwa sasa ndio mtandao pekee nchini Tanzania ambao una wigo mkubwa sana wa mtandao maeneo mengi ya Tanzania. Lakini pia ndio kampuni ambayo kwa miaka 2 mfululizo imeweza kushinda ile tuzo ya Ookla ya kimataifa kama mtandao wenye kasi zaidi Tanzania.
Wamasai wana urithi wa mambo haya matatu ya Enkipata, Eunoto na Orngesher. Hizi sehemu hizi muhimu sana, key elements za hatua za Kimasai mpaka kutoka utoto mpaka uzee, imeonekana kwamba ni jambo ambalo ni muhimu sana dunia iweze kufahamu au kuendelea kuhifadhi. Na walipofanya utafiti huo, UNESCO ambayo inashughulika na mambo ya sayansi na mambo ya utamaduni wameridhia kwamba watakuwa wanaweza kuisaidia au kusaidiana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali, kuendelea kuhifadhi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.